Bwana Kibela. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali bwana?
Kheri hapo ndio wasema inna Allah sabiri, hakika ya kusubiri pamoja na Mwenyezi Mungu.
Maswabilina. Tuko pamoja na
Bwana, nikasema nifanye subira muda huu nipite hivi nije kwako na shida na wewe shehe wangu.
basi haina shida.
Maalim, salamu alaikum.
Haya mali. Wa alaikum salam, vipi hali?
Zatoka jana bwana.
Ah, tushukuru.
She vipi?
Salama vipi?
Upo she wangu?
Da, kheri kabisa.
Hauonekani kabisa yani.
Nipo.
Sema kidume.
Ehe, maalim, niambie bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kama kawaida yangu, leo tauzulia.
Leo nauzulia alafu ile iftari ya jana ile. Da! Alhamdulillah yule alijua kuipika.
We nenda kwa baadaye uje kama kawaida yangu, chakula changu mnjugu mawe maharage mbwa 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 unajamba.
Au sio? Inshallah bwana. Wewe acha tu. Yaani ile mialage kesho sili tena. Yaani astaghfirullah, ile bwana imenishinda tabia bwana.
Mimi chakula changu kile na njugu mawe vyote vyakula vyangu. Njoo uje kujamba vizuri. Mama mali watoto mtaani haona kula hawa wanajamba jamba ovyo mtaani hata tupu.
Kwa hiyo unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea madrasa sasa hivi.
Hapo ndipo wanaposema khairukum, mbola kwenu nyinyi, man taallama, mwenye kujifundisha al-Qur'an, Qur'an wa alamahu, na akaifundisha Qur'an.
Yeah. Naam mwalimu. Ah. Mashallah. Naam mwalimu.
Ni mbora yule ambaye alijifundisha Qur'ani vizuri akaijua na akaja akawafundisha watu Qur'ani.
Unajua mimi nashukuru na wewe pia Mwenyezi Mungu akuzidishie, umenielewa?
Huyo ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa
Na uwapatie elimu hii kwa watu wasiojua.
yote tisa isiwe cha mwazima jambi. Shehe wangu, mimi nilikuwa nakuja kwako, nilikuwa na shida, nataka niende ukweni, nilikuwa na shida na hii kofia hii.
Kofia.
Kofia hii shehe wangu. Naam shehe wangu.
Bwana wewe rafiki yangu. Tena ndugu yangu. Sawa mahali nimekusikia wewe ndugu yangu, manake wasemi wa zamani wanasema la ndugu kutembeleana, la ya msikiti kubanana, la ya ngoma kutekenyana.
Kubanana kutekenyana.
Nashukuru kwa huu usemi, lakini wewe ndugu yangu, lakini bwana ikofia kweli, lakini hii kofia kichwani kwangu kutoka mwiko, yani natoka kwenye tendegu inakaa, nalala usingizi, naenda kuoga, napachikwa, kumekucha, naenda yangu madrasa kwangu
Sawa sawa. Ni kweli nimesikia hata kwenye kahawa watu wamesema bwana Kibela ukienda kwake ile kofia ukiitaka hata uje na winji huwezi kuipata.
haivuki kila selfie.
Lakini mimi nikamwambia winji mbali, siendi na bajaji, siendi na gari, siendi na fuso. Nitaenda kwa mikono yangu miwili na mdomo wangu, atanielewa. Mimi najua shehe wangu atanielewa. Mimi na watu zuriani.
Bana, sikiliza nikwambie. Na kuheshimu niheshimu. Kofia yangu kichwani haitoki mwalimu.
Ah, inshallah basi.
Wewe nenda tu, tutaonana tu.
Bana baadaye bwana. Vipi tena shehe? Sheikh Kibela, nini tena?
Huu si ugali huu?
Ndio huu gari huu umekuwaje?
Sasa waniuliza mimi nikuulize wewe.
Wewe subiri kwenye kofia humu.
Huu ndio huu ugali itakuwa kunguru kaangusha. Ndio nakuuliza wewe sasa unaona.
Ah, kunguru kaangusha kutoka kwenye kofia humu.
Kofia gani?
Ah, Sheikh Kibela, muogope Mwenyezi Mungu bwana. Unajifanya umefunga humu hujafunga bwana.
Sasa huu ugali kaangusha kunguru, unaniambia mimi nani?
Hajaangusha kunguru, ugali umetoka kwenye kofia nimeona humu.
Hau unataka kunibia kofia yangu, unataka kuchukua kofia kiulazima tu kwenda ukweni.
Pamoja na hayo, ugali mimi naenda nao. Sikuamini kabisa kukuachia.
Ugali wewe na.
Naenda nao sikuamini. Na hii kofia naenda nayo.
Ah, naomba ugali wangu. Ugali, ugali wangu, ugali wangu.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea channel YouTube kwa video zaidi. Subscribe.